Hapa kuna Kigobora hapa.
Kwanza mjomba, toka lini mji una bahari?
Nakuvijua mimi kwa Kigobora hamna bahari. Leo imekuwaje?
Vipi, mbona unapiga kelele?
Mama baba. Mama baba.
Baba kafanya nini?
Baba kaanguka kule mama nyumbani kwangu mama.
Mungu wangu, mume wangu.
Mama, mama,
Huyo Kitufe anataka kuniulia mume wangu jamani.
Tukamuone baba kwanza.
Ngoja nifunge mlango.
Ili shoka silipelekwa kwa Kigobora ili iweze kuzuru familia yake. Makibua. Makibua.
Mama yangu.
Hebu njoo. Ili shoka kaleta nani hapa?
Kiukweli mume wangu ni muda mrefu sana amekuwa ananilazimisha mimi tuungane na mke mwenzangu, lakini mimi nilikuwa nikikataa sana, ila kwa kuwa namheshimu mume wangu niliamua kukubaliana naye. Na ikafika siku moja mume wangu akaniambia nipeleke chakula jandoni. Mama, nikaandaa chakula changu. Wakati naenda jandoni, nimefika tu pale nikakutana na Rehema.
Binti, naona sasa umenishindwa mimi, unaanza kufuatilia watoto zangu. Yaani unashindwa huo mfuko wako wa uzazi kutunza watoto, unatunza chuki juu ya familia yangu.
Kiukweli mamangu, sikufurahishwa na hicho kitu. Kifupi sikupenda na niliumia sana.
Mimi nasema hivi, masuala yote yaliyotokea kweli Rehema amekosea, lakini kwa sababu mimi ndio mzazi niliyemzaa Kigobora, mwanangu usiwe na wasiwasi.
Mimi sijui chochote, maana muda wote nilikuwa ndani.
We Kibua,
Ababa.
Nani kaleta ile shoka?
Nimeleta mimi, nikutana na Sandege njiani akaniambia Kibua achukua hili nenda nayo nyumbani kwenu.
Yatakwisha tu, nitawakutanisheni kati ya wewe na Rehema pamoja na akiwepo mwanangu hasa Kigobora. Tayamaliza, sio na shaka mwanangu.
Kiukweli mamangu, naomba ufanye hivyo tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu anachokifanya Rehema na haya maneno anayoniambia, pia mimi ni binadamu na mimi nina moyo. Kwa hiyo itakuja kufika hatua nimechoka na nitakuja kuchukua maamuzi magumu, nikamfanya kitu kibaya ambacho hata jamii ikashangaa.
Na mimi sitapenda yatokee hayo mwanangu, kwa sababu unajua wewe una moyo na mwenzio ana moyo. Kuvumilia mashindo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia na nimekuahidi, mimi ni mzazi wa Kigobora, yatakwisha.
Hebu leta hapa. Lete. Si mnapokea pokea tu mizigo alafu takuja kuzurika. Ujinga. Nyang'awe.
Kitufe, najua huu ni mchezo wako na unayafanya hayo yote ili kuniharibia familia yangu.
Lakini mama, hayo ni maneno gani ya kuzungumza na ilhali unajua mgonjwa yuko ndani?
Kwa hiyo alichokifanya mumeo unaona ni sahihi? Ametaka kumbaka mdogo wako, amemroga mume wangu, ili mradi tu anajua alichokifanya.
Lakini mama,
Lakini nini tena? We Kitufe, mume wangu apone. Asipopona utajua upande wangu wa pili.
Watu wataniana. Uchawi gani wanashika mtu yoyote? Kirahisi tu.
Pablo. Pablo, hebu tulia. Mimi ndio Gungurugwa, sijawahi kushindwa. Nataka nikuonyeshe nguvu niliyokuwa nayo.
Masandege, umekuja umekaa hapo unalia. Nakuuliza sababu nini unijibu. Mimi Mfalme Njozi nitajua kwamba una shida gani? Nieleze tatizo nini?
Mimi najua tu wewe ndio ulomtuma mkeo aje kunifanyia fujo. Ndio najua kwamba unamtumaga mke wako aje anifanyie fujo nionekane mimi mbaya, wakati yeye ndo mshenzi.
Sasa imekuwaje? Sasa mbona watoto walikuwa wanachezea tu, mtoto akigobola kaushika, binti yangu kaleta nyumbani. Imekuwaje sasa mjomba?
Pablo, naomba unisikilize. Huu uchawi unamzuru yule ambaye tulomnuizia. Kwani wewe nilipokupa mara ya kwanza ulikuzuru?
Ah.
Sasa anasikia harufu ya mavi hapa. Umejamba mjomba? Sasa ondoa shaka mjomba. Nitalimaliza hili. Mimi nitalimaliza hili.
Jinsi ninavyomfahamu Emi, upole wake alionao, tabasamu lake alionalo, sidhani kama akakuletea fujo. Wewe ndio itakuwa ndio mchokozi. Na kufahamu vizuri tu wewe.
Kigobora, unaona eh? Unaona eh? Bado unaendelea kumtetea mke wako mwenye sura mbaya kama mbwa mbele yangu.
Nyamaza wewe. Sitaki urudie tena hiyo kauli. Yaani iwe mwanzo mwisho. Mimi siangalii sura, naangalia heshima. Vyovyote vile alivyo, mimi ndo nimempenda. Ila nakupa onyo, leo iwe mwanzo na mwisho. Sio kila mnapokutana tumekuwa kama beberu. Lazima mpigane mapembe. Mnanitia aibu. Hata mtaani sasa hivi, yani watu wanaangalia. Wakiona mke Kigobora na mke Kigobora huyu na mwingine huyu, watu wanakuja sasa kuangalia. Imekuwa mandonga au? Sitaki kabisa hiyo tabia hiyo. Nataka nipike chakula mimi jana niuma. Hakuna mtu anayejua kama unalia sasa hivi. Nenda huko. Choka zangu.
Karibu mgeni, karibu we, karibu karibu we, karibu mgeni, karibu we, karibu karibu we, karibu mgeni. Yeah.
Sikiliza basi.
Mganga Kipua, sasa sijui utatusaidiaje, maana nyumbani kwangu kuna matatizo. Mume wangu anaumwa na matatizo haya ameyapata nyumbani kwa Kitufe.
Nyungu njoo msaidie nyungu, nyungu njoo msaidie nyungu. Yeah.
Nyungu, njoo msaidie nyungu, njoo msaidie nyungu, njoo msaidie nyungu. Nyungu, njoo msaidie nyungu. Njoo muone mkasa.
Mke wangu, ninaomba nikuulize kitu. Hivi unaamini kabisa mimi ni mtu ambaye nimehusika kumloga babako? Kwa sababu fika tukio zima lilivyotokea, tulikuwa tuko sisi wawili na tulitoka wote, tumerudi wote, tumemkuta baba kadondoka. Sasa nahitaji kufahamu, wewe unaamini kuwa mimi naweza kumloga baba?
Kitufe, hivi kama ndugu ameshathibitisha hili, wakubwa wote wameshathibitisha hili, mimi ni nani nipinge? Mganga Kipua, unataka kusema kwamba ule mfaraka uliotupa ndio umemdhuru baba?
Huu mfaraka ni mfaraka hatari sana, ni mfaraka mbaya sana, kwa sababu huu mfaraka ulizamilia kifo, na ndio maana kipindi mnakwenda kuweka niliwaambia mnatakiwa kuwa makini, msisubutu kuvuka. Sasa wakati mnakwenda kuweka kwa Kitufe, mzee Milonge alikuwa wa kwanza kwenda kuvuka ule mfaraka. Nadhani mmejionea wenyewe, na ndio maana ukamzuru. Ila cha kushukuru Mungu, yeye hakuwa mlengwa. Endapo angekuwa mlengwa, leo hii tungezungumza mengine.
Ni nani haswa mimi labda mpaka nipinge?
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuna kitu nahitaji kufahamu kutoka kwako. Upo katika upande gani? Upande wangu mimi au upande wa ndugu zako?
Hivi Kitufe, unadhani baada ya yote haya kutokea nitaendelea kwa upande wako? Kutaka kuniulia baba yangu haijatosha. Hapo awali ulifanya kosa la kutaka kumbaka mdogo wangu. Mimi siwezi kuwa upande wako hata siku moja, hata siku moja Kitufe. Siwezi kuwa na mwanaume mchawi na muuaji, siwezi.
Msaidie nyungu.
Sasa mganga Kipua, unatusaidiaje?
Mama Msekwa, mimi siku zote najua kuloga na si kuokoa. Kwa hilo sina msaada.
Mume wangu, mbona kama uko sawa? Shida ni nini?
Nipo sawa.
Unaniambia uko sawa wakati nakuona uko sawa. Kumbuka mimi ni mke wako tena wa ndoa. Na kujua vizuri shida ni nini?
Hebu kwa muelewa basi. Nishakwambia niko sawa.
Sawa kama uko sawa. Lakini kuna jambo lile la shoka. Naona ulikuja ukalichukua ukaondoka nalo, lakini hujarudi nalo.
Wewe mwanamke, mbona mko mfukunyuko hivi? Mbona unapenda kufuatia mambo ya watu? Achana nayo bwana. Mjomba, hapa kuna Kigobora hapa.
Kwanza mjomba, toka lini mji una bahari?
Nakuvijua mimi kwa Kigobora hamna bahari. Leo imekuwaje?
Sasa mjomba, mimi rada zangu zote nimezitega kuja kutua hapa kwa Kigobora.
Jomba, tupotea. Tupotea.
Potea kweli. Hii mjomba sio kawaida. Hapa sio pa kukaa. Tuondoke mjomba.
Haya, nionyeshe watu. Wako wapi?
Walikuja hapa jana usiku. Walikuja. Alikuja babu mkubwa pamoja na babu usiku. Walikuja kuzaminia kabisa kitu kibaya kabisa baba.
Wako wapi? Na leo iwe mwanzo mwisho kunichonganisha na ndugu zangu.
Ila baba, mimi ninachowaambia hamwezi kuelewa. Kwa nini? Mimi nakwambia kitu cha kweli, wewe unadhani cha uongo.
Tufanye kitu kimoja. Wamekuja wameondoka. Hata nyayo ya miguu hapa mimi sioni. Sasa hao ndugu zangu wamekuja saa ngapi na kuanga amewanga saa ngapi na muda gani? Achana na ndoto za kipumbavu. Achana mandoto yako ya kijinga. Ukienda kwenye michezo yako ukicheza cheza huko, ukilala usiku mandoto mandoto afanya unakuta mambo ya kijinga. Utakuja nikuweke makonzi wewe.
Mama samani, nilikuwa na maongezi na wewe hapo nyuma kama utojali. Nimekuita hapa, natambua kwamba tuna maelewano mazuri. Kingine pia lengo na makusudi ya kukuita hapa tujadili swala zima la mgonjwa. Tukiachana yote nyuma aliyopita. Na lile swala ambalo inasemekana mimi nimembaka shemeji yangu na ni jambo ambalo si la kweli. Kwa hiyo naomba tusameane kwa yote nyuma ambayo yamepita. Angalia hali ya baba jinsi ilivyo hapo. Kwa hiyo nahitaji tujadiliane, tujue tunafanya nini juu ya baba, kwa sababu hali yake si nzuri mpaka sasa hivi hapo. Na mimi katika familia hii mtoto wa kiume niko mimi peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa nina wazo moja, kwa nini tusichukue hatua ya kumpeleka baba hospitali? Maana hali yake inazidi kuwa sio nzuri kabisa.
Yaani mdogo wangu, nikiangalia hali ya baba sielewi hata tatizo kubwa ni nini, maana kadri siku zinavyoenda hali inazidi kuwa mbaya mpaka ananitisha.
Elewa dada, mwanaume sio ndugu yako. Huyu mwanaume ana tabia chafu sana na roho mbaya sana. Hebu ona, mimi tu mdogo wako alitaka kunibaka. Ona hali ya baba ilivyo. Na anakuja kuja tu hapa nyumbani hata aibu haoni.
Yaani namchukia sana huyu mwanaume.
Vipi? Mama.
Inauma, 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 maumivu, maumivu inauma, inauma, inauma.